Mercury au mtu alioishi katika dunia siku 88, ukimpeleka katika sayari ya Mercury anahesabika ameishi mwaka mmoja. Siku 255 za katika sayari ya dunia, na alafu ukizipeleka katika sayari ya Venus inahesabika ni mwaka mmoja, kwa sababu Venus ili kufunga mwezi wake wa kuzunguka jua ni siku 255. Na ili siku miaka 248 ya katika dunia ukizipeleka katika sayari ya Pluto inahesabika ni mwaka mmoja, kwa sababu Pluto ili kufunga mwezi wake wa kuzunguka jua ni miaka 248. Anaposema ameziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku 6, sio hizi za saa 24 tulizokuwa nazo ndani ya sayari yetu inayoitwa dunia. Hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno. Akasema wakana arshuhu ala alma, na arshi yake ilikuwa juu ya maji. Sasa hapa wanasayansi wamehoji, wameuliza ikiwa Qur'ani yaeleza kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwa na maji, na juu ya maji ilikuwepo arshi yake, yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Sasa hivi maji ya bahari, mito na maziwa mengine yamekaa juu ya mgongo wa ardhi. Qur'ani inavyoeleza kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwepo na maji, yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Sasa hapa wanatakiwa wasomi wa kifizikia waje watuambie, kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwa na maji, yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Maji yana hali kuu tatu. There are three states of water. Maji yana hali kuu tatu. There are three states of water. The first one is liquid state, ni hali ya kimiminika. The second state is solid state, ni hali ya mgando. The last state is gaseous state,